Hii ni Tudun Biri, jamii ya kaskazini magharibi mwa Nigeria. Kijiji hiki kilichoko katika jimbo la Kaduna mwaka jana kiliangaziwa kimataifa baada ya mashambulizi mawili ya anga yaliyofanywa na jeshi na kuua takriban watu 85 kwa bahati mbaya wakati wa sherehe za Kiislamu. Msikiti huo sasa umejengwa katika eneo lililoshambuliwa. Masud Abdulrasheed ni mwalimu wa shule ya Kiislamu, alikuwa mmoja wa waandaaji wa sherehe hiyo ya Maulid. Hakupoteza tu binti yake na mama yake mdogo, bali pia wanafunzi na marafiki wengi. Binti yake wa pili, Zaharau, mwenye umri wa miaka 4, aliumizwa na vipande vya bomu na bado hajapata matibabu kamili. Mambo yalibadilika baada ya kutolewa hospitali miezi kadhaa baadaye. Hospitali imekataa kuendelea na matibabu yao. Gavana wa jimbo Abasan aliambia BBC kwamba atachunguza ukosefu wa matibabu na kuhakikisha kwamba yanatolewa kwa wale wanaohitaji. Kwa mujibu wa kampuni ya utafiti wa SB Morgen, mashambulizi 17 ya bahati mbaya ya jeshi katika kipindi cha miaka 7 yalipita yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 500. Jeshi limeelezea masikitiko yake juu ya mkasa wa Tudun Biri, na wanajeshi wawili wanakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kijeshi kwa tukio hilo. Mas'ud na familia za walioathiriwa walipokea fidia ya dola 1500 kwa kila mtu aliyefariki, wakati wale walioumia wakipokea chini ya dola 500 kila mmoja.